MUTHONI WAKIRUMBA SON ameweza kupelekwa kwa koti na Wanja Nyarari claiming that aliweza kuona video, a CCTV video ya huyo mtoto wa 12 years akiweza kurusha mtoto mdogo wa 2 years kwa swimming pool. But my question is, mtoto wa 2 years? So Wanja Nyarari analeta speculation na drama ni kama anakuanga possessed na shetani, because tell me why unakuja kuleta stories zenye hata hazi make sense kwa mtandao juu ati unachukia mtu na because huanga ana support ile side huanga you don't want. Yani siasa zimeleta the craziness in some people like Wanja Nyarari, and Wanja is so evil. Kuna watu wana believe that Wanja anasema ukweli, but hakuna ukweli iko hapo, because mimi sioni kama anasema ukweli. Unaona, wazazi wa huyo mtoto walianguka kwa swimming pool, wangekuwa nje, na mimi kama mzazi siwezi kuja ni defend mtu juu ni beshte yangu na mtoto wake alirusha mtoto wangu kwa swimming pool. Hapana, itaniuma, na in fact sita take that friendship kwanza, nitakuzi mtoi wako ananifanyia hivi. So ingekuwa responsibility ya Kenyitas family kutokelezea wakiwa wamejam na wamekasirika, waseme this is so wrong, this is so bad. So Wanja chenye ako nayo hapa ni kiherehere ukaha Wanja Nyarari of all the people, yani wewe ni wewe unaongoza kwenye udaku ya kaswende huku nje. You know that is so bad and so tricky. So guys, nataka kuwarudisha what had happened. So on Saturday, MUTHONI WAKIRUMBA alikuwanga wanatishiana na Moses Kuria. Okay, alikuwa anatishiwa na Moses Kuria because Moses Kuria ni uncle ya MUTHONI WAKIRUMBA, but Moses Kuria alikuwa na bad intentions kwa Wakirumba because ali organize crime to happen pale Githogoro farm ama Githogoro area, whatever it is, it is Githogoro. Kuna mtu aliniambia Githogoro is not in Runda and maybe who cares? I don't know that particular place so well. In fact, hiyo term hii naisikianga, it is a posh name. Inakaa kaa ni place, iko polite, iko polite correct, but hiyo haituhusu. But Moses Kuria ulikuja ukaambia goons, oneni kuna bash pale kwa MUTHONI WAKIRUMBA and tunataka mwende muweze kurape huyo mama. You know, so this is such a bad thing because these are allegations, but also they are accusations. Moses Kuria is being accused that aliweza kutuma goons waende wakarape MUTHONI WAKIRUMBA. It's so how much disgusting because Moses Kuria ni uncle ya Wakirumba and all these particular things happening at the same time nĩ kĩũndũ kĩna njonorĩte kahaha Moses, of all the people Moses Kuria, mi nasema ni kama kutoka yachomeke miguu akili zake hazijawahi rudi normal. Kuongea tu ukweli, kutoka achomeke na ile stove kwa miguu, akili ni kaa zilienda punguani. Na sisemi hivi because namchukia sijui jua na tabia zake zinaoneshana huyu jamaa ni kaa hakuangi normal. Tunaweza dhania Kuria anakuanga normal, but maybe hata akili zake ziliharibika kitambo. Now, here is an interesting version nataka msikie. So on Saturday kulikuwa na bash ambayo Wakirumba alikuwa ameita some of the workers wakakuja, let us have a nice party to end the Saturday na munikaishe as we discuss these particular matters zenye zinanisumbua za Moses Kuria. So kulikuwa na watu kaa akina MP Kagombe, kulikuwa na other people, the CEO Kenyitas and other people who I'm not going to mention. So the Kenyitas family walikuwa wamekuja na mtoto wao, but it is being allegedly that huu mtoto wa 1 year 8 months, so hajafika miezi ngapi? Hajafika miaka 2. Alikuwa amebakisha miezi 2 afikisha miaka 2. Are you getting me? Are you getting this particular information? Na kama you are struggling to get this information, kuna video ambayo nilikuwa nimefanya, ukiscroll down kidogo utaiona, and that video is going to expose each and everything. Hiyo in fact tulienda step by step, showing the accusations za Wanja Nyarari hazikuwa zina make sense. So watu wangu wa power, nimeweza kufanya my own investigation.
Nikakuja nikapata there's two version of the story. There is the accusations na kuna the other side of the story yenye iliweza kuripotiwa pale Gigiri Police Station, and I have the OB number which I'm going to mention to you, my guy. So if you are interested with that particular case, iko pale Gigiri Police Station. Wacha ni waambie the OB number venye iliweza kuripotiwa because mambo ni mengi, muda ndio hakuna, muda time ndio hakuna, Because mambo ni mengi. OB number ni 81 stroke 14 stroke 6 stroke 2026. Time ni 23:23 hours and it was reported by one Peter Gathega Kinyita, a resident of Runda Paradise Estate, accompanied by Honorable Gigi Kagombe, that together with other friends accompanied with their families visited Gladys Muthoni Njoroge, a radio presenter working for MediaMax, and we definitely know that is Mother Hen. Sitasoma kila kitu kwa hiyo information. Wakaelezea venye mtoto aliweza kukua rescue. Oh, okay guys, it is very important nisome venye goja nisome. A radio presenter working with MediaMax, residents map. Kuna vitu ambao sitataja hapo, alafu wanasema at around 17 hours, saa hiyo ni saa 11, one of the visitor noticed a male juvenile in the swimming pool, fully dressed and was trying to fight for his life. He raised alarm and people responded and removed him from the pool. Honorable Kagombe and another visitor picked the victim and it was established that it was the reportee's son, that is Theo Kera, who was aged 1 year, 8 months, going to 9 months. He was rushed to AAR Hospital Kiambu. Oh my God. You know, it is crazy that AAR imekuwa mentioned. Kwa maisha yangu, isipokuwa Kenyatta Hospital, sijaitaja private hospital zaidi ya mara 10 in different episodes. AAR Hospital ilikujanga to my mind wakati tulikuwa na discuss mambo ya Betty Bayo. After a few moments later, we came to discuss another issue with another family, the Bahati's family. There was the Muraya's family. I think this hospital need to be investigated. It is the center of all the chaos. Na huanga tuna discuss wakati huanga AAR Hospital inakujanga kwa hii channel, huanga tunataja mambo na vifo. Sijui how it happens. It's not Kenyatta Hospital, but this is a private hospital yenye huanga, it's crazy. So OB kaendelea akasema, he was rushed to AAR Hospital Road Branch where doctors tried to resuscitate but later confirmed him dead at 19:30 hours, saa moja na dakika 30. Body has been transferred to Lee Funeral Home awaiting autopsy. Case PUI Staple Kiambu Daring. My God. Sikuwa nataka kusoma hiyo OB but imebidi because I am a podcaster and I bring information out. So kwa wenye wako na hard feelings that nimeweza kuexpose a lot of information from that OB number, I'm so sorry. I was just doing my work and I know one particular thing, that Muthoni wa Kirumba is innocent. Hiyo ndio yenye wazazi waliweza kuripot. But on the other side, the German Shepherd, munapenda kumuita the dog, huanga mnatumia the actual word. Mi sitaki kuitaja, sitaki kujiweka kwa mashida, but anakuwa akinuthia. Of all the people unatokelezea na such allegations, kwenda huko bana.